Naitwa Musa CHARLES Mang'ombe, ni kiongozi wa kanisa. Katika uongozi mimi ni katibu wa kanisa, lakini ni mjumbe wa pastoreti katika pastoreti yetu ya Lulembela. Ni mtumishi wa Mungu, niko kwenye mgongo wa mchungaji, ni mwakilishi wa mabaraza ya sinodi mpaka sinodi kuu ya Africa Inland Church Tanzania. Maana dunia katika Biblia inasema dunia imepotoka na mwanadamu ametenda uasi, ameenda kinyume, lakini ili aonekane kuwa ni mtoto wa Mungu ni lazima afate maadili ya Mungu, kumtii Mungu kwa kila namna, ukianzia mavazi nayo yanamtambulisha Mungu kwa mivao, lakini mienendo vile vile, mfano kama kunyoa nywele, zipo zinazonyoleka kidunia na zipo zinazonyoleka kiutukufu wa Mungu. Ambavyo tumevizuia, kwanza mavazi, suruali ambazo zinavaa modo. Modo kwa hali ya Kikristo haitakiwi, maana hata kadi kule kuvua zinawapa shida, lakini kule kuonekana ile modo imevaliwa na Mkristo inaonekana kama haina heshima, maana hata katika bunge huwezi ukaingia na modo katika serikali. Cha kwanza ni hicho, lakini upande wa wamama, nguo ambayo inabana mwili nayo haileti utukufu mbele za Bwana. Hivyo vitu tumevipiga marufuku, na mitindo tu ya kuvaa viatu bila soksi na suruali ambayo inaonekana katika hali ya uvaaji inakuwa fupi kwa namna, kwa nchi za wenzetu zile ni zinaitwa, mtu akionekana amevaa hivi nguo kama hiyo au suruali kama hiyo anaonekana ni shoga, anatambulisha ushoga wake kwamba amtayarishe mtu kumuona kwamba yeye yuko kwenye biashara hii. Mtu akikaidi, maana hata neno la Mungu linasema basi kujitenga nao, kwamba atakaye acha kukaidi neno la Mungu au maagizo haya, basi atakuwa sio wa kwetu, hana shirika, hatutakuwa na shirika naye, basi atapata mambo ya dunia, lakini anatakiwa tu akubali na kumrudia Bwana, maana yeye anasema ni mpole, ni mnyenyekevu, na wajifunze kwake.